Siku yangu ya birthday tarehe 24 mwezi wa 8 nazindua bendi yangu ambayo ni Voice of Captain au Captain Voice. Kitu kikubwa nimeamua kutanua mziki kidogo. Nimeamua kutanua mziki. Au sio bwana? Kwa sababu nimeona watu wengi, mimi ni amwe captain. Nimeona watu wengi sana wanaimbia sana kwenye ma CD. Kwa hiyo kuna vitu wanavimisi sana kutoka kwenye mziki wa kweli kwenda kwenye ma CD. Kwa hiyo point kubwa ambacho nazungumza mimi, mashabiki zangu wengi sana, generation yangu kuanzia 2005, 2006, generation yangu sasa hivi watu wa makampuni huko, watu wana watoto, wana nini. Kwa kuna muda kupambana na mziki ule ambao Tunda Man kuanzia saa 7 usiku au saa 8 mpaka saa 11 wanashindwa kupambana nao. Kwa hiyo this time nimetanua mziki wangu. Yaani so mchinaji sema nakula mafao, natanua mziki wangu. Kwa mziki umekuwa mkubwa kidogo. Kwa sasa hivi kuna package ya aina mbili. Kuna package ya Tunda Man kama Tunda Man na kuna package ya Tunda Man as a Captain Voice. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba wewe tu ndio unasema unataka nini, kwa sababu kuna mashow mengi ya corporate na ya kosaga kwa sababu tu swala la kuimbia CD. Kwa hiyo nakuta mashabiki zangu ambao wapo kwenye makampuni wengi wanashindwa kuenjoy muziki wangu kwa sababu Tunda akija hapa anaimba nusu saa tu anaondoka. Lakini this time nimetanua muziki wangu. Kwa hiyo hata makampuni pia sasa hivi nayakaribisha kwa sababu kuna package ambayo wao wanaitaka pia. Kwa hiyo ukitaka Voice of Captain nitakuja na full band yangu ambao utapata muziki wa kweli, muziki ambao unaishi miaka yote. Kwa sababu nimegundua kitu kimoja. Sisi kuna muziki tumesikia kina Marijani Rajab huko. Tuko wengine hata hatujazaliwa huko, lakini tumekutana na muziki hiyo inaishi kwa sababu wao walikuwa live band. Mimi nakumbuka baba yangu mara ya mwisho alinipeleka Remmy Ongala, niko mdogo kabisa. Remmy Ongala alinipeleka. Hadi leo yani magoma ya Remmy Ongala yani yapo katika kichwa changu. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba muziki wa live unaishi kuliko muziki ya kawaida. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba nimetanua tu muziki wangu, kwa sababu hata ukiangalia international mtu apigi playback sasa hivi. Anapiga na vyombo. Kwa vyombo inakuonyesha wewe ni mwanamuziki wa aina gani. Kama wewe ni mwanamuziki wa kumiausho miausho au ni mwanamuziki real. Kwa sababu tumeona mara kadhaa kuna wasanii wa Bongo Flava wakipigiwa vyombo ujue shughuli unaiona. Unaona kabisa key iko kulia, yeye anaenda kushoto, beat iko kushoto, yeye anaenda kulia. Kwa hiyo band inakuonesha wewe unaujua mziki kiasi gani. Kwa hiyo point kubwa ni kwamba nimeamua kutanua mziki wangu kwa namna moja au nyingine. Kwa hiyo this time kuna package aina mbili ya Captain ya Bongo Flava. Kuna package ya Tunda Man kama Tunda Man na kuna package ya Voice of Captain. Kwa Voice of Captain utakutana na timu ya watu 10 na Tunda Man utakutana na timu ya watu 3 hadi 4 kwa sababu kuna DJs, managers, nini. Kwa point kubwa nimetanua mziki kutoka kwenye solo artist au kuimba mwenyewe tu na kuwa katika bendi ya Voice of Captain. Kwa kitu kimoja, kitu kikubwa ambacho nilioitia ni swala hiyo. Kwa hiyo Jumapili tarehe 24 ndio birthday yangu na ndio nazindua bendi yangu kwa mara ya kwanza. Sijawahi kuperform na bendi sehemu yoyote. Kama kuna mwandishi hapo alishawahi kuniona mimi sehemu yoyote na perform na bendi aseme. Sijawahi, au sio bwana? Kwa hiyo kwa mara ya kwanza na wa surprise. Kwa mara ya kwanza nakuwa na bendi yangu mwenyewe ambayo iko chini ya Khalid Ramadhani Tunda. Kwa hiyo hiyo siku kuna vitu vingi sana vitafanyika hapa. Kwa sababu kuna wasanii, yani list ya wasanii kiukweli ni kubwa sana. List ya wasanii ni kubwa, list ya viongozi waalikwa ni kubwa, lakini kwa uchache tu kuna Harmonize yupo, kuna Alikiba yupo. Kwanza Alikiba wakati tunampelekea hili swala anasema unaimba live, mimi nitawahi mapema sana kwa sababu nataka nione umekuwaje, yani umehamaje, unahama kitoto unahama kikubwa. Lakini nitamuonesha kama nimehama kikubwa zaidi. Kwa kuna Alikiba, kuna Mario, kuna kina Dogo Pateni, kuna kina Madii, kuna karibia wasanii wengi sana, kina Billnass, kina Stukizi wadau wa muziki, kina T-Touch, kina Engineer nimewalika, Nimewalika kina Mo Dewji. Kwa siku hiyo Mo Dewji hajawahi kuja kwenye mambo kama haya, lakini invited. Na amesema yuko Asia, anaweza karudi, akiwahi kurudi kabla ya Jumapili gari zitapangana hapo. Kwa mara ya kwanza atakuwa amekuja kwenye show ya Bongo Flava ambaye hajawahi kudondoka. Kwa hiyo watu waliko ni wengi, wasanii wa Masingeli hao, sijui kina wote wako wengi, kina Pateni, sijui kina Bwaxi, kina Sholo Mwamba, kina Sijui Makabila. Yaani kwa hiyo kikubwa ni kwamba Tabata siku hiyo naifanya na kuwa ni sehemu fulani hivi special kwa siku ya Jumapili, kwa sababu hauwezi kwenda sehemu nyingine yoyote kama mpenda burudani ikiwa haujafika hapa Tabata, kwa sababu hata hivyo viingilio vyake havijawahi kutokea, ujue, yani kitu ambacho sio, kwa sababu kuna meza milioni 2, kuna meza milioni regular 20,000, si ndio meneja? Kwa hiyo bwana unakuta package ya shilingi 20,000 kwa sasa kwenda ma element kwenda kukutana na hizo package, lakini siku hiyo kwa mara ya kwanza unaikuta Masauti. Kwa hiyo ni kitu ambacho ni special kwa Tabata nzima, ni kitu ambacho ni historia kwa Tabata nzima, na nafikiri nitafanya kitu kikubwa sana kwa kukuza mziki wangu. Kwa maana hata siku hiyo BASATA atakuwepo hapa kuhakikisha kwamba kijana wao na upeleka mziki ki international.